Ibrahim Lolo pamoja na Aaron ambao hawa wanatupa mambo mazuri kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Sasa leo utapata vitu vizuri zaidi ambavyo unavifuatilia katika matangazo haya, lakini niseme tu tutaanza kuzungumza na watumishi wa Bwana ambao wapo hapa, akiwepo pamoja na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Manake yeye amekuwa ni mgeni rasmi, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi katika kile ambacho kinafanyika. Sasa msikilizaji, ninasogea sogea pale alipo kutokana na idadi ya watumishi wa Bwana ambao wako, lakini ninakwambia tu kwamba utapata vitu vizuri zaidi nilivyokueleza awali. Tukiweka vizuri mambo yetu, na bila shaka mambo yako sawa sawia. Kumbuka leo ni siku ya pili ya mkutano huu mkubwa kabisa wa kihistoria ambao haujapata kabisa kutokea. Mimi ni generator mtu mpole zaidi duniani Constantinopius, lakini mara hii mbele yangu hapa nipo na watumishi wa Bwana, nikianza na Bishop Sylvester Gamanywa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, lakini pia jana alikuwa mgeni rasmi kule Kawe. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako?
Niko Gongolamboto, Kampala.
Tunaona uwembe ni ule ule, ushindi kwa kishindo. Unazungumziaje mkutano leo na kile ambacho kinataraji kufanyika hapa?
Kama ilivyofanyika jana, Mungu wetu hana viporo, kila siku analeta fresh. Leo yatafanyika mapya kuliko jana.
Wakati tunaingia Wapo Radio tumetizama, tunaona kabisa kuna wagonjwa kama vile wanatolewa mahospitalini wanaletwa hapa, yani wanakuja hawawezi. Na kule Kawe jana tuliona magongo yakiinuliwa juu. Labda unazungumziaje wagonjwa ambao wanaletwa katika mkutano huu na kile ambacho wanataraji kupokea?
Kitu cha msingi ni imani. Unajua, kuletwa kwenye mkutano ni jambo moja, lakini kupokea uponyaji kunategemea imani. Ndio maana slogan yetu imani kwanza, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo yeyote anayekuja kwenye mkutano, awe ameletwa au kaja mwenyewe, anahitaji kukutana na nguvu ya Mungu. Cha kwanza awe na imani kwa Mungu, tena kupitia Yesu Kristo anayehubiriwa mahali hapa. Lakini la pili, ajue kwamba huu ni upendo wa Mungu ambao hauna masharti, hauna ubaguzi, hauna upendeleo, ni kwa watu wote. Halafu sasa ndiyo miujiza inatokea.
Inafuata.
Na
Bishop, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, ni mkongwe kwenye huduma ama mafundisho haya, mikutano mingi imefanyika. Tofauti ya mkutano huu na mikutano mingine pengine ni ipi, na kumwambia msikilizaji aweze kuja moja kwa moja hapa?
tofauti ni maandalizi na ule mfumo wenyewe wa kuwa na mikutano zaidi ya mmoja, sita katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Hiyo ndio tofauti kuliko hiyo yote iliyopita, na matokeo yatakuwa ni tofauti pia, maana ukiwa na eka moja na mimi na eka sita, hata kama wote tumepanda, mavuno hayatakuwa sawa.
Wito gani unatoa kwa watu ambao wako nyumbani sasa kuweza kuja moja kwa moja Gongolamboto hapa tupo?
Watu wengi wanapenda kufuatilia kupitia kwenye runinga, kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukitaka miujiza halisi njoo kwenye maeneo husika. Miujiza haitakufuata uliko. Watu walimfuata Yesu. Yesu hakuwafuata watu majumbani, ingawa wakati mwingine alikuwa anakwenda wanamfuata mahali alipo. Kwa hiyo kuja kwenye eneo la mkutano ulio karibu na wewe ndio utaona matokeo na majibu yatapatikana hapo.
Asante. Naam, ni mwangalizi mkuu wa Mission International ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi katika mikutano hii mikubwa kabisa ambayo inafanyika Dar es Salaam, Tanzania, Afrika kwa sasa imesimama, tunasema kama vile kupisha mikutano mikubwa hii ambayo imekuwa ikifanyika kwa kishindo zaidi. Lakini mara hii nipo na watumishi wa Bwana wengine. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Koti lako tu hapana shaka ni Bishop, maana mmekaa watu wazito hapa pamoja na Bishop Gamanywa.
Mimi naitwa Bishop Barnabas Kimbe wa makanisa ya PGM Tanzania.
Nimepatia, ndio. Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wanasikiliza Wapo Radio FM na mikutano mikubwa hii ambayo inafanyika?
Mimi nawaambia Watanzania wote kwamba Mungu ametushushia neema hii, tuitumie. Maana mikutano inayofanyika sasa hivi ni mikutano 6 kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wote katika maeneo ya Dar es Salaam, natoa wito wangu kwamba katika maeneo yao wafike. Jana nilikuwa mahali hapa, nimeona viwete wakitembea, vipofu wakiona, Viziwi wakisikia na mabubu wakisema. Kwa hiyo Mungu ametutembelea Tanzania kupitia wageni wetu wa CFaN. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wahudhurie mikutano hii popote walipo,